Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ndugu zangu Waislamu, tutaanza mawaidha yetu kabla hatujapanda kwenye mimbar kutoa khutba na maudhu ambayo tutaieleza kwa Kiswahili ndio tupate kufahamu sisi tulio msikitini na hata wale walio majumbani. Na nitakaoyazungumza leo kwa kweli ni mambo muhimu sana yanayotugusa sote ambao tunaishi katika ulimwengu huu wa leo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila atakayesikiliza haya tutakayoyazungumza yawe ni mawaidha kwake, na hatimaye kama ni katika yale tunayoyaamrisha awe atakuwa ni mwenye kuyafuata, na kama yatakuwa ni katika yale tunayoyakataza awe atakuwa ni mwenye kuyaacha. Na tukiweza kwenda hivyo kwa mada tunayozungumzia leo, basi tunaweza kuiokoa jamii yetu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuletea kila aina ya mitihani kutuonja, hutufungulia kila aina ya neema kutupa mitihani, bali hii dunia yenyewe yote ni mitihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu hukupa mitihani wakati mwingine kwa kukumiminia kheri, akawa kutazama ile kheri utaipokea namna gani. Kama utakuwa ni katika wale wenye kushukuru, utakuwa umefaulu. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu hukuletea mitihani ikawa ni misiba, akakuonja kuangalia imani yako. Kama utakuwa ni katika wale wenye kusubiri, utakuwa umefaulu. Kwa hivyo dunia kwa pande zote, wanablukum bisharri wal khairi fitna, pande zote mbili, kheri na shari, yote ni fitna. Kuna baadhi ya watu huona fitna ni za watu walionyimwa mali, na wengine huona fitna ni ya watu waliopewa mali. Kila mmoja amepewa fitna, kila mmoja anaonjwa kwa hali yake. Na huu ulimwengu mzima, kila linalotokea ukilipima ndani, Mwenyezi Mungu ataka kutuonja. Ona hizi simu, hii simu ni privacy yako, sengine huo uko nayo peke yako. Wallahi ni mitihani, Mungu atakuangalia. Utaangalia nini kwenye hii simu? Mada yangu ya leo nataka kuzungumzia pale majumba yetu yanapogeuka kuwa ni content. Pale majumba yetu yanapogeuka kuwa ni content. Kila mmoja hapa amefahamu haya maneno, nataka kuwaambia watu gani na maudhui ni nini. Ndugu zangu, katika ulimwengu wa leo kumedhihiri socialmedia, mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ambayo lau ingetumiwa kwa kheri, basi tungekuwa na faida nyingi, tungetengeneza mengi, tungeeneza mazuri ya faida na tungejipatia thawabu nyingi. Lakini maal asaf, vyombo hivi na vifaa hivi na socialmedia hizi zetu zimetumika leo katika kueneza uchafu, katika kujifedhehesha, katika kuvunja sitara, katika kuonyesha na kutangaza aibu zetu za majumba, katika kutafuta umashuhuri na kutafuta mali kwa hisabu ya dini, kwa hisabu ya karama, kwa hisabu ya kuvunja majumba. Yani lugha hii sio kama inaeleweka. Yani tunatafuta umashuhuri, fedheha, aibu, hata kama hilo litaharibu majumba yetu, Majumba yaharibike, hata kama hilo litaleta fedheha na aibu kwenye familia zetu, na liwe almuhimu tupate kujulikaniwa. Kujulikaniwa sio muhimu, muhimu wajulikaniwa vipi? Lakini mimi naamini kuwa watu wanapofanya jambo wakaendelea kulifanya likaingia kwenye mishipa yao mpaka ikawa ni mazoea, basi wao haja yao ni kufikia kwenye malengo bila ya kujali. Ataka tu ajulikaniwe kwa njia nzuri au mbaya, hajali. Ataka tu apate pesa za halali za haramu, hajali. Wewe ni TikToker wa post, imefika mahali kule kuposti kwake hajali kile anachokiposti ni cha halali au cha haramu, hajali, kwa sababu yeye atakufikia nini? Umaarufu, ajulikaniwe. Leo jambo la kusikitisha, kukosana mtu na mkewe, siku ya pili yule mume akaenda akamwanika mke ambaye ameishi naye miaka, wamezana watoto, wameamrishwa na Mungu kuwa wakioana waoane kwa wema na wakiachane waachane kwa ihsan na wakumbuke zile fadhila baina yao, lakini yuko tayari kwa lisali moja au kwa dakika 10 kwa ile shuhra anaotaka amwanike mkewe juu ya aibu zote, anakwenda anazifichua na dunia nzima inapata habari, mke fulani amemwendea mume fulani kinyume. Walio bara, walio pwani, walio Amerika, walio watu wote wanapata habari. Na yule mwanamume hamu yake kubwa kwenye hayo yanaendelea, si kuinamisha kichwa chini kwamba amefanya aibu na amevunja stara. Hamu yake ni saa zote achungulia simu, imepata likes ngapi na ina comment ngapi, na kila kukizidi likes na viewers na comments, hilo lamfurahisha. Yuwafikiria, kama kumfedhehesha mke ninapata hivi, hakimfedhehesha mama yangu. Kwa hivyo imefika mahali sasa watu wanataka wapate tu umashuhuri bila ya kujua au bila ya kufikiria huo umashuhuri wataupata kwa njia gani. Ndugu zangu, leo msiba mkubwa katika hizi social media, licha ya kuwa ni fedheha ya mwanamume kumwanika mkewe au ya mwanamke kumwanika mumewe, bali yamekuwa mpaka yale ya aibu kupatwa ndani ya majumba. Sisi na aibu ni jambo la kawaida, lakini kwa nini tumepewa majumba? Majumba ni stara, na hakuna mtu muovu anayemchukia Mwenyezi Mungu kama yule mtu ambaye akishakufanya lolote la aibu na dhambi kwenda akalitangaza akalianika. Hayo maneno mtume wetu ayaeleza kabla ya social media, bali katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna min sharri nnas manzila inda Allah, wale watu wenye daraja mbovu au mahali pabovu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, arrajulu yufdhu ila imraati, ni mwanamume anayemuingilia mkewe na mwanamke anayemuingilia mumewe, kisha wakatoka wakawaeneza zile siri zao. Ina tofauti gani na social media leo? Ndio hayo hayo. Umesibiwa ndani ya nyumba yako na aibu yoyote ile. Mathalan, mtoto wako kuna mtu ajaribu kutaka kumbaka mathalan, ni aibu si aibu? Inshallah lisiwe au liwe, hilo si jambo la kutangazwa. Hilo ni jambo mwende na vile Mungu alivyotutaka twende. Tuna majumba, tuna madirisha, tuna milango. Mambo mengine hufanywa mualaja ndani ya nyumba na yakaishia hapo, hayafai kutoka nje. Utokapo wewe kwenda kulitangaza lile kwenye social media. Hatujajiingiza kwenye yale maeneo ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ni kwa wale watu waovu kabisa wanaochukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iko wapi Mafundisho yako wapi? Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Sikizeni maneno ndugu zangu, mwenye kumstiri Muislamu Mwenyezi Mungu atamstiri yeye duniani na kesho akhira. Je, mke? Je, mume? Hivi mume ulioishi naye miaka yote hakuna kheri hata moja aliyokufanyia? Hamna baina yenu ihsan, hamna baina yenu watoto, hamukumbuki fadhila zenu mlizofanyiana. Leo kwa kuwa amefanya jambo la kukuudhi, la kukukera, ni kosa kama anavyokosewa Mungu na Mungu akatustiri. Mbona wewe usimstiri mume wako? Mbona wewe usimstiri mke wako? Utoke uende ukalitangaze dunia nzima ipate habari. Bal kufikia hii social media, mimi nasema imetuvua ubinadamu, sio imani peke yake. Unajua saa nyingine unaweza kuvuliwa imani ukawa huna imani wewe, lakini ukawa umebakiwa na ubinadamu. Na ubinadamu leo twauona, kuna wangapi wenye imani, na maanisha Waislamu, hawajayafanya yanayofanywa na watu wenye ubinadamu. Hamkusikia Falastini ilipokuwa yapigwa watu wauawa, kuna waumini wakitoka kutangaza na kusema wauawe kwa sababu wamejitafutia wenyewe, na wengine ni watu na ndevu zao na ni mashekhe. Na hamkuona watu wenye ubinadamu hawana Uislamu watoka mabarabarani na watoka na machozi walia, kwa nini hawa binadamu wadhulumiwa? Kwa hivyo ni wazi kwamba kuna mtu ana imani na kuna mtu ana ubinadamu. Waweza ukakosa imani lakini ukabakiwa na ubinadamu. Nitawapa dalili ya ubinadamu tulioukosa kupitia hizi social media. Wallahi, waweza ukaenda feri ikawa yazama, au ukaenda mahali gari kuna accident na kuna wengine wamelala roho za toka, ukapata ikiwa ni mmoja anayeshughulikia wale majeruhi na walioumia, 100 wameshika simu wa rekodi, atafuta content, atafuta likes. Jamani, kuna ubinadamu hapo? Mtu roho yatoka, usiende hata kumwambia la ilaha illallah, mtafutie maji, nenda mbio upige simu, ambulance ije, pengine waweza ukawa sababu wewe kuhuisha roho. Au ruka kama unajua kuogelea, huwezi kuokoa watu 10, okoa mmoja. Lakini maal asafu shadid, kama wewe upo katika hao, hata ile simu yako wewe usiangalie tukio, geuza uangalie wale watu, utawaona wote wamekuwa madirector, watu wote na masimu shekhe, watu wafa. Bal leo imekuwa social media, hawa watengezaji content hawa tunaowaita matiktoka, kwa unyama wao imekuwa huzuni za watu ni furaha zao. Mtu yualia, labda ametolewa kwenye vyombo vya habari, amepatwa na msiba na kifo, atachukua ile itakuwa ni content kwake, aje amuige vile anavyolia, ataweka sauti ya yule mtu alafu yeye anamuiga apate tu likes na viewers, au atageuza huzuni yeye aifanye ni vichekesho, huzuni ya mwenzake iwe yeye ni shamata na anamcheka. Haya yote ninayoyazungumza si mageni kwenu, nyote mwayajua na sote twayaona, lakini wallahi ndugu zangu, hii ni mojawapo wa laana. Tunapokwenda ndugu zangu ni pabaya sana. Sasa niwape na lengine ambalo lastajabisha vile vile. Kuna sisi tunaoitwa mashekhe, maimamu, maduati. Ilikuwa kushiriki kwetu katika social media ni kutengeneza palipoharibika, ni kuwaita wanaofaa kuitwa, edha ambao wako nje ya Uislamu waingie kwenye Uislamu, au waliopotea tuwaonyeshe uongofu uko wapi, tuzungumze kuwapa moyo wenye huzuni. Iwe sisi tuko pale, kazi yetu ni kupambana na yale yote yanayofanyika mabaya ili kuyakanya na kuhimiza mazuri. Lakini la kusikitisha, leo tumegeuka na sisi mashekhe pia tunatafuta viewers na likes.
Bila ya kujali yale tunayoyafanya. Imekuwa leo kazi yetu si kuongoza tena, wala si kukumbusha tena, wala si kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kazi yetu ni kushambuliana sisi kwa sisi. Kuna watu wamejifanya hasa katika ile social media, wamepewa kazi wao kukosoa watu tu. Lile analolikosoa lile, kama kweli yeye ana roho ya imani na ana himma ya da'wa, aweza akalizungumza kama njia ya kuwaita watu kwenye ile kheri. Lakini aona nikifanya hivyo sitopata likes, nikisimama tu niseme qala Allah jambo fulani na Mtume amesema jambo fulani, hili ni zuri fuateni, hili ni baya, aona hatopata likes, hatopata viewers. Na sisi tumekuwa ni waraibu, mashekhe wagonjwa wa kutafuta content. Sasa la kufanya nani hatoangalia akisikia Sheikh Yusuf leo yuwambomoa shekhe fulani, mtaangalia muangalie? Hiyo ndio anwani ili kusudi watu waingie. Sasa mimi nianze kumshambulia shekhe mwenzangu kwanza, niwe namwambia haya, msikilizeni sasa huyu shekhe anasema nini. Shekhe aseme yake, akimaliza yeye anambomoa. Mimi nawauliza hao mashekhe kwa jina la Mungu, hii ndio da'wa aliyotuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufedheheshana na kuanikana kwenye mitandao? Na pengine yale unaomfanyia raddi mwenzako wewe kwa kumwanika na kumfanyia kejeli na istihzaa, ni masala kati yenu nyote wawili, kila mmoja ana hoja zake. Kubwa ambalo lingepatikana likawa ni la sawa, ni ilikuwa kila mmoja amheshimu mwenzake kwa rai yake, si mambo ya kushambulia. Lakini sasa ugonjwa huu wa content, kutafuta hiyo viewers na likes ya social media umetufikia mpaka kwetu sisi mashekhe. Imekuwa sasa wewe hakuna cha shekhe wala cha walii wala cha imamu, sote tumekuwa ni matiktokers, tunatafuta viewers, likes, na tumekuwa wagonjwa, yani hatusikii hatuoni. Wewe ukishika simu unatafuta la kufanya. Wewe ni nani aliyekuweka kuwa ni hakimu wa kutaka kukosoa watu? Yani imekuwa ni mtindo wake, amlete mtu amponde, aliyekwambia wewe uko sawa ni nani? Aliyekupa hiyo kazi ni nani? Aliyekuteremshia huo wahi ni nani? Na usilete kisingizio kuwa nafanya da'wa. Da'wa haifanywi hivyo katika social media. Si kuambiana wala kunasihiana. Social media ni kufedheheshana. Wallahi wabillahi watallahi, kama wewe wakerwa na dini na kosa la shekhe mwenzako limekuuma kweli, kama kafanya makosa, hujakosa njia za kumfuata, licha kuwa ni ulimwengu. Hiyo hiyo simu unayorikodia waweza ukapata namba na ukampigia mwenzako na mkaonana na mkaambiana na pengine mkanywa chai pamoja. Lakini ni ugonjwa na maradhi. Sisi bwana leo hatujakosa elimu yake wala hatujakosa mali. Sisi leo tumekosa imani na mapenzi baina yetu. Kwenye imani kumetoka sasa imani na kumetoka na ubinadamu, imekuwa watu angalia masalihi ya kidunia, na kwenye mapenzi kumeingia utukivu na chuki. Na hayo ndio yanayotusukuma sisi kuyafanya haya. Ilikuwa tukiwacheka wale tunaosema ni watu wa kawaida hawakusoma, lakini tuwaona na wasomi na wao barabara ni hiyo hiyo. Sasa tuwaambie nini wale wengine? Sisi tunaosubiriwa, tunaoshiriwa vidole kwamba ndio mashekhe, ikiwa hivyo ndivyo tulivyo sisi, tuwaambie nini wale wengine walio katika social media? Sasa niwape kubwa zaidi na hatari zaidi ya hilo, ni pale inapofikia sasa kuwa wanaofanya hayo ya upuzi, wanaofanya hayo ya aibu, wanaofanya hayo ya fedheha, na jamii huwakuza ikawapa na nafasi. Ukasikia kuna hafla ya kutolewa awards. Awards ni jawaiz zile hupewa watu walioleta maendeleo kwenye jamii. Ukashtukia yuaitwa mtu tafi katika alama za kiyama. Wallahi, tafi ni mtu huzungumza kwa jina la jamii na akaheshimika Na hana maneno yoyote ya faida wala matendo yote ya faida. Aweza kuwa kazi yake hafanyi chochote, fanya hivi, fanya hivi, tenge tenge, sio nini. Huyo akapokelewa na magari, na ikawa kila mmoja huona ni fahari lau atapata picha, hata kama ni ile selfie apige naye. Wamjua yule mwenye macho makubwa, wamjua yule anayesema hivi katika TikTok, ndapiga naye picha jana. Kisha kukafanywa hafla kubwa, ukamuona yeye ndiye anayeitwa shekhi, mpaka apande juu kule apewa na awards kwamba endelea kufedhehesha watu, endelea kukatisha kiuno, endelea kutukana watu, endelea kushambulia watu. Ingekuwa jamii twajua madhara haya, alal aqal hawa watu wenye sifa hizi tukawa ni wenye kuwakata. Kama hatuna ujasiri wa kuambia simamisheni haya, lakini tusiwe na himma ya kutaka kuwakuza waonekaniwe watu, walikuwa wapuuzwe. Lakini ikiwa mtu kama yule mpuzi hukuuzwa na akapandishwa kwenye jukwaa na akapewa na zawadi, ukasikia mpata award, ndiye best content creator wa mwaka huu ndani ya mji wa Mombasa. Nyinyi mwafikiri hawa watoto wetu wataketi wasome madarasa na wasome shule? Watakuwa wajiuliza maswali, yule fulani alisoma wapi? Yule hakusoma, yule hakusoma bwana, tumuona bwana heshimika, ile ni content creator yule wa TikTok. Basi tuna haja gani ya kusoma sisi? Kwa hivyo leo hawaheshimiwi madaktari wala mashehe wala maimamu wala mapilot wala wajenzi. Leo vile vijitu venye kuleta ufisadi visiokuwa na maana ndiyo jamii imewakuza. Kisha mimi nimalizie haya yote kuwauliza nyinyi Waislamu swali moja. Hapa hakuna mtu innocent, sote kwa njia moja au nyingine tupo. Wewe mwenye simu, ukishika ile simu yako, semeni ule ukweli tu. Amekuja Abdul Basit, wafanyaje? Tufanye hivyo hivyo. Abdul Basit usoma nini? Maneno ya Mungu, sio? Hatuyataki. Saa nzima ukae innal ladhina kafar. Nenda. Tumo hatumo jamani? Tumo. Atakuja mwingine atoa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahu takatamalize sallallahu alayhi wasallam, basi mwate aseme sallallahu alayhi wasallama, na wewe umswalie Mtume sallallahu, ushaiondosha, ushaiondosha, hutaki mambo hayo. Lakini njoo sasa uje ukipeleka tena mbele, amechukua ameweka, utaangalia huangalia, na baada ya kuangalia sasa utafanya nini? Like. Kisha hapo chini utaandika umemaliza, uta comment, kisha utashare. Aliyewakuza hawa watu ni nani? Ni sisi. Haya ndio matatizo makubwa ambayo tuko nayo. Sasa mimi tu nikuulize swali nyingine. Wewe wadhania yeye aliyefanya na wewe uliye like, ukacomment, ukashare, mwafikiri kwenye ile dhambi hamshirikiani nyinyi? Hivi akili zetu zituambia sisi ati dhambi yake tu? Dhambi zetu sote. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atuambia wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Saidianeni kwenye mambo mazuri na kumcha Mungu, msisaidiane kwenye madhambi na maasi. Wewe unapofanya yale, wewe umechangia pia, umo ndani ya madhambi, umo kwenye kuwakuza hawa watu kwenye jamii. Sasa baada ya hapo, na lingine ambalo hatulifikirii, twawaharibu watoto wetu, kwa sababu twawaonyesha watoto wetu ya kuwa hii ndiyo kazi, pesa bila ya juhudi. Huchoki hapo wewe, tafuta tama tambara kuoza ile yavae, ufanye vituko tu, fanya vituko, hata kama utatoa utajifanya mwendo wazimu wewe ukivua nguo, TikTok itakulisha. Mimi nakwambia hapa, itafika time itakuwa hakuna tena shughuli. Hawa watakuwa ni watu wakubwa. Kama kumeanza leo jamani, Hapa airport yetu hapa huja mashekhe wangapi hapa? Shekhe tu, shekhe ambaye ni alim, ni dai, huja akatoa mawili. Muliwahi kuona magari akaenda kimpokea? Hii ndio hali ya jamii ambayo tuko nayo, na haya ndio nilikuwa ninataka niyazungumze leo. Mimi hapa ni kuomba Mungu tu, nimalize hotuba yangu kwa Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kusikiliza kheri na kufuata, na atujalie katika wale wenye kuona shari na kuiepuka. Lakini tutieni akilini jamani, twenda pabaya mno. Hivi tunavyokwenda twenda pabaya mno, na Mwenyezi Mungu atustiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, faya ibadallah, ittaqullah haqqa at-taqwa wa'lamu anna min a'zami ni'ami Allahi 'ala al-'abd ni'mat as-sitr, wa anna min akhlaq al-islam al-'azima hifdh al-asrar wa siyanat al-buyut wa hifdh al-a'rad. Qala Allahu ta'ala: ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Wa qala ta'ala: innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fi alladhina amanu an tashi'a al-fahishatu fi alladhina amanu lahum 'adhabun alim. Ayuha al-muslimun, laqad dhaharat fi zamanina wasaila nafi'atun law istu'milat fi al-khair, lakinnaha asbahat 'inda ba'd an-nas baban linashri al-fada'ih wa hitk al-astar wa talab ash-shuhra walau ala hisab ad-din wal-karamati wal-buyut. Tara ar-rajulu yukhasim zawjatahu fayaftahu hatifahu wa yabuthu al-mushkila amama an-nas, wa tara al-mar'ata tashtaki zawjaha lil-'alam kullihi, wa tara ba'd an-nas yusawwiruna al-fuqara aw al-marda aw al-mashakil al-'ailiyya liajli al-mushahadati wal-mutabi'in, hatta asbah ba'd an-nas la yufarriqu bayna ma yajuzu nashruhu wa ma la yajuzu nashruhu. Ayuha al-mu'minun, an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: man satara musliman satarahu Allahu fi ad-dunya wal akhirah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam: inna min sharri an-nasi manzilatan 'inda Allah yawm al-qiyamah ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tafdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi wash-shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Ibadallah, wasailu at-tawasul laysat haraman kullaha, bal hiya ni'ma idha istu'milat fil khair, fi ad-da'wati ila Allah, fi nashri al-Quran, fi al-islah, fi ta'lim an-nas. Lakin al-khatar hina tatahawwalu ila babin lil-fada'ih wa isha'at al-munkarat wa tatabbu' al-'awrat. Fattaqu Allah ibadallah, wahfadhu alsinatakum wa asabi'akum, wa'lamu anna kulla kalimatin wa suratin wa maqta'in sattu'radu 'ala al-'abdi yawm al-qiyamah. Fattaqu Allah ya ibadallah, wa'lamu annakum mas'ulun yawm al-qiyamah ala kulli ni'matin an'amaha Allahu 'alaykum. Sallu wa sallimu ala nabiyyikum. Qala Allahu 'azza wa jalla: inna Allaha malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ikhwanana al-mujahidin wal mustad'afin fi kulli makanin ya rabbal alamin. Allahumma ruddana ila dinika raddan jamila. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.